Neno lingine linanitia nguvu sana juu ya jina la Yesu. Kama sakayaba. Wafilipi sura ya pili.
Philippians chapter 2.
Wafilipi sura ya pili, hebu nisomee mstari wa 6.
Anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Ambaye yeye mwanzo alikuwa na namna ya Mungu, huyu ni Yesu.
naye hakuona kule
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho,
ni kitu cha kushikamana nacho. Endelea.
bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Bali alijifanya kuwa hana utukufu,
akatwaa namna ya utumwa,
akatwaa namna ya utumwa. Huyu ni Yesu. Endelea.
akawa na mfano wa wanadamu.
Akawa na mfano wa wanadamu.
Tena alipoonekana
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno Yesu,
akamkirimia jina
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
lile lipitalo kila jina,
Umasakatayaba. Endelea. Soma.
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Ili kwa jina hilo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani. Leo nataka nikufunulie kitu hapa.
I want to tell you something today.
Jina la Yesu, Biblia inasema kule kuwa kama Mungu
The name of Jesus, that being like God, did not find it robbery, but he took the form of a man.
hakuona kama ni kitu, akavaa hali ya kibinadamu. Na kwa sababu hiyo nitazame usoni.
Because of that,
Na kwa sababu hiyo Mungu akamkirimia jina
God gave him a name
lipitalo majina yote.
which is above every name.
Leo ngoja nikuonyeshe hapa.
Today, let me show you
Anasema ili kwa jina hilo, usicheze na jina la Yesu.
that in the name of Jesus, don't pray in the name of Jesus.
Ninasema usicheze na jina la Yesu.
Don't pray in the name of Jesus.
Ninanyamazisha vita inayokufuatilia kwa jina la Yesu.
I silence all battles.
Nanyamazisha laana inayokufuatilia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Don't name Jesus Christ. Maandiko yanasema akageuzwa asiwe kama Mungu, akawa mwanadamu.
The scripture is saying he was transformed not to be like God. He became a man.
Alafu alipokuwa mwanadamu, Mungu akamkirimia jina.
When he was formed in form of a man, God gave him the name.
Hivi unaposema jina la Yesu unajua kitu unasema wewe.
Do you know the meaning?
Mungu akamkirimia jina
God gave him a name
lipitalo majina yote.
which is above every name.
Ili kwa jina hilo kila goti karamasaka ya bakatosia.
That at the name of Jesus, every knee.
Nasema ili kwa jina hilo kila goti, kila goti, kila goti, kila goti.
That at the name of Jesus, every knee, every knee, every knee, every knee.
Hapa namaanisha wachawi wote, hapa namaanisha waganga wote, hapa namaanisha mizimu yote, hapa namaanisha laana zote.
I mean witches, sorcerers, all the gods. Amen.
Anasema kila goti
Every knee should bow.
lipigwe. Siri ni nini sasa? Siri yake ni nini?
What the secret
Anataja maeneo matatu ambayo ni ya lazima yapige goti kwa Yesu.
is mentioning three areas that must knee.
Moja, anasema eneo la kwanza, anasema vitu vyote vya mbinguni.
One, the first area of those in heaven.
Ukitaja jina la Yesu mbinguni, kila mtu anapiga goti. Anasema this is above every name.
When you mention the name of Jesus, every creature in heaven,
Jina la Yesu linapotajwa,
when the name of Jesus is mentioned, all creatures in heaven, they kneel down.
vitu vyote vya mbinguni vinapiga goti. Alafu mbili, anasema vitu vyote vya duniani,
They say second, all things on earth, when the name of Jesus is mentioned, they bow.
jina la Yesu likitajwa linapiga goti. This is submission, kwamba mimi niko chini yako.
Kukubaliana that I am under you.
Anasema vyote vya mbinguni vinapiga goti,
Those in heaven, they bow.
lakini pili, vya duniani vyote.
Second, those on earth, which ones are these?
Vipi vya duniani? Vyote unaovijua wewe.
All that you know, trees bow in the name of Jesus.
Miti inapiga goti kwenye jina la Yesu. Unaweza kuambia mtu usiozaa ukauambia tangu leo utazaa matunda.
You can speak to a tree. From today you have fruits.
Unaweza ukaliambia shamba lisilo na mazao ukasema kwa jina la Yesu aliye hai, tangu leo.
You can tell the soil which has not fruit. You can say, in the name of Jesus, from today, these are things on earth.
Hivi ni vitu vya duniani. Pesa kitu cha duniani.
What money is the thing on earth also has to kneel
Pesa ni kitu cha duniani, na chenyewe kinapiga goti mbele ya jina la Yesu. You can call money anywhere.
in the name of Jesus.
Unaweza ukaita pesa wakati wowote and then it locate you.
na ikakufuata mahali ulipo. Why? Biblia inasema vitu vyote, labda kama unapingana na neno,
Because the Bible says all those says
vitu vyote vya duniani.
everything on earth.
Usione aibu, usione aibu kuweka mikono juu ya friji
Don't feel ashamed. Don't feel shy to lay hands on the fridge and tell, from now you won't eat my money again.
na kuiambia tangu sasa hutanilia 50 yangu, uwe mzima tangu sasa.
You must be healed from now.
Usione aibu kuweka mkono juu ya TV yako ukaiambia tangu leo usinilie hela tena.
Don't be shy to lay hand on a television set and tell from today, don't take my money.
Usione aibu kuweka mikono juu ya gari ukasema na kuamuru tangu sasa usinisumbue tena.
Don't feel ashamed to lay hand on your car. Tell, I command you from now, don't trouble me again.
Maana maandiko yanatupa siri ya kwamba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu vitu vyote vya duniani
The scripture giving us secret. At the name of Jesus, at the name of Jesus, everything on earth must bow.
vinapiga goti. Vyote, vyote.
All. Every Jesus.
Usisite kutembea ukasema kwa jina la Yesu na mimi nitakuwa na ndoa yangu,
Don't stop to. And say, in the name of Jesus, I shall have my marriage.
kwa jina la Yesu na mimi nitakuwa mtumishi bora,
In the name of Jesus, I shall be a better minister.
kwa jina la Yesu na mimi nitapiga hatua.
At the name of Jesus, I prosper.
Leo lazima shetani aondoe mkono wake juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Yes!
Us.
Mtume Paulo anatuonyesha ni vitu gani vinapiga goti kwa Yesu.
Apostle Paul is showing us what manner of things that bow before Jesus.
Mtume Paulo anatuonyesha
Apostle Paul is showing us
kwamba katika jina la Yesu,
that at the mention of the name of Jesus, at the mention of the name of Jesus,
katika jina la Yesu vitu vya mbinguni vinapiga goti.
things in heaven bow.
Katika jina la Yesu vitu vya duniani
At the name of Jesus, those on earth bow.
vinapiga goti. Mwisho kabisa Mtume Paulo anatuonyesha
Finally, Apostle Paul is showing us
vitu vyote vya chini
those under the earth, under the earth.
ya nchi. Hapa anamaanisha nini?
What does it mean here?
Anamaanisha kuzimu
It means the hell
na vitu vyote vinavyohusiana na ufalme wa giza.
and all things associated with the power of darkness.
Anamaanisha hao.
It means those.
Halo, ukisikia tunasimama tunasema kwa jina la Yesu tunakataa talaka.
Hello. When we say in the name of Jesus, we reject
Talaka.
divorce.
Katika jina la Yesu tunakataa ugonjwa huu.
In the name of Jesus, we reject this sickness.
Katika jina la Yesu tunakataa kitu fulani.
At the name of Jesus, we reject so and so.
Maanake tunatambua katika ulimwengu wa roho ya kwamba jina la Yesu lina uwezo wa kumnyenyekeza shetani.
That means we know in the spiritual world that the name of Jesus is able to subject Satan.
Paulo hapa anaandika anasema
Apostle Paul is writing and saying,
vitu vyote vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi.
all things in earth, on earth, and those under the earth, under the earth.
Chini ya nchi. Hapa anaongelea kuzimu.
He's talking about the hell.